Umesikia mimi nataka kuvaa hiyo mitumba. Nguo mpya vae yeye, sisi hajatupatie mitumba.
Huna lolote, tumekuzoea na roho mbaya yako hiyo. Inda hiyo mwanangu Dorcas unaiendekeza.
Ni bora nionekane nina inda, ila ukweli ndo huo. Hii si mitumba hii.
Si afadhali dada Angela katukumbuka kwa mitumba.
Na mimi nimempatia mtumba wa sikukuu.
Sasa nitafanyaje Pita? Maana hata nikirejea kwenye familia yangu hakutakuwa na maana yoyote ile.
Amefariki?
Ndiyo, mchumba wako Angela amefariki.
Nilisema mimi jamani, dada Angela.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angela, Angela mshindi.
Hapa hapa Mussa Banzi Fox. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa Mussa Banzi Fox. Mcharaza malimba toka mji wa Kibwaya.
Milomo, sasa unatakiwa kupunguza mawazo.
Ni kweli, kwa sasa unatakiwa upunguze mawazo Milomo.
Mawazo ndiyo yanayosababisha tatizo lako la kuanguka kujirudia mara kwa mara.
Sawa, nitapunguza mawazo mganga Nyambi.
Sawa. Sasa mimi nimeshamaliza tiba zangu, ila nitawapatia dawa kidogo, kirudi nyumbani uende ukatumie.
Ngude wayumba ngude wayumba ngude wangu wayumba ngude wayumba yeah wayumba ngude wayumba ngude wangu wayumba ngude wayumba wayumba ngude wayumba ngude wangu wayumba ngude wayumba wayumba ngude.
Vipi? Mbona ulipoteza fahamu njiani Milomo?
Mawazo juu ya Giliwa. Nilikumbuka mapenzi yetu mimi na yeye tulipokuwa Mafumba.
Milomo, sioni haja ya kuendelea kumuwaza Giliwa. Kwa nini usiachane naye?
Hapana Magole, siwezi mpaka nionane naye uso kwa uso anieleze nini sababu ya kunisaliti.
Sawa, najua huo ndo msimamo wako.
Asante sana Magole kwa kunielewa.
Kibwaya.
Giliwa, umehangaika kumtoroka mkeo usiku huu ili umsalimie?
Hapana, hapana, sina. Yaani shida yangu na naomba, nataka kujua huyo mgeni ni nani. Sasa mbona unanicheka? Unajua ukicheka hivyo mke wangu Paroki atasikia.
Wewe unamuogopa Walonge? Wewe humuogopi. Kama ungekuwa unamuogopa, usingemfanyia ujinga ambao unamfanyia binamu wangu Walonge.
Sina, unajua nashindwa kukuelewa. Mbona unachanganya vitu eh? Mimi nataka kujua huyo mgeni ni nani.
Sitaki sasa kukueleza.
Sina, sina. Si.
Kikongorofa mwenza. Nilijua umeshalala Watende rafiki yangu.
Bado siwezi kulala bila kukuona Milomo.
Mimi naendelea vyema tu.
Nilichanganyikiwa pale ulipoanguka, sikujua cha kufanya kwa kweli.
Sasa ni nani aliyenisaidia pale nilipoanguka?
Wakati nakimbia kutafuta msaada, alitokea kaka mmoja ndiye aliyekusaidia.
Asante sana Watende.
Samahani Watende, naomba tupishe kidogo, nina mazungumzo na Milomo.
Sawa, Damilomo, usiku mwema.
Nawe pia.
Unaendeleaje kwa sasa Milomo?
Najisikia vizuri, lakini nina dawa hizi, natakiwa kuoga.
Umeshaoga?
Hapana, bado. Nitaoga baadaye kidogo.
Sawa Milomo, mshirika mwenzako wa penzi lenu amelivunja.
Giliwa? Najua Magole, lakini bado nina kiu ya kuonana naye.
Sawa, una kiu ya kuonana naye, lakini vipi juu ya penzi la mtu mpya anayetaka kulianzisha?
Ni nani mtu huyo?
Ni mimi Magole. Milomo, tokea nilipokuona kwa mara ya kwanza mto Mkalazi, niliona kama samaki tayari ambaye ameshanasa kwenye mtego wa mgoni.
Hapana Magole, kwa sasa mimi siwezi kusema chochote juu ya penzi hilo. Si unajua nipo kwenye wakati gani Magole.
Ni kweli najua, lakini
Magole, nipe muda.
Rafiki yangu Giliwa, mimi bado sijagundua chochote.
Somba, mambo yangu yanazidi kuharibika. Mambo yangu yanazidi kuharibika, ndoa yangu iko mashakani.
Pole sana rafiki yangu.
Jana mgeni huyo kutoka mji wa Mafumba alikuwa aje nyumbani kwangu kwa Liwali Ligalo aongee na mke wangu Walonge.
Mimi naona rafiki yangu upunguze hofu, kwa maana hawezi jua huyo mgeni ana lengo gani, huenda tu ni mtu wa kawaida.
Hapana, hapana Somba, angekuwa ni mgeni wa kawaida sina asingeniambia kuhusu penzi la dhati nililoliacha Mafumba. Ni wazi kwamba Milomo yuko mji wa Kibwaya.
Labda nikuulize rafiki yangu Giliwa, kati ya Walonge na huyo Milomo ni nani unampenda?
Somba, sasa swali gani hilo unaniuliza?
Nataka kujua ni vipi nitakusaidia kutatua jambo hili.
Sawa, Milomo tulipendana, tulipendana sana, penzi la dhati, penzi la kweli, penzi la dhiki na faraja. Walonge bintie Liwali Ligalo ananipenda sana na mimi nampenda. Cheo cha baba yake Liwali Ligalo ni chachu katika penzi hili.
Unawapenda wote Giliwa, umeshindwa kutoa jibu, unampenda nani? Sasa basi, nipe siku mbili tatu, nitakuwa tayari nishakujuza kama Milomo ipo Kibwaya na ana lengo gani.
Asante sana Somba, lakini tafadhali nakuomba usichukue muda mrefu.
Sawa, usijali.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu, tuko nyuma.
Karibu.